Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Ndugu wa Tanzania wenzangu, naitwa Justus Abwok Nyamanga, ni balozi wa Tanzania nchini Ubelgiji na mwakilishi wa Tanzania katika Umoja wa Ulaya. Leo tarehe 19 asubuhi hapo Ubelgiji, kamati ya bunge ya mambo ya nje ya Umoja wa Ulaya ilikutana katika kikao chake cha kawaida. Moja ya masuala yaliyojadiliwa katika kamati hiyo ilihusu Tanzania na hali ilivyo baada ya uchaguzi mkuu kukamilika. Huu ni utaratibu wa kawaida kabisa wa kamati ya bunge ya Umoja wa Ulaya kujadili, kuweka majadiliano na nchi ambayo ni mbia wao mkubwa wa maendeleo pindi tu uchaguzi unapokuwa umekamilika katika nchi hiyo, na hasa uchaguzi mkuu. Sasa kuna taarifa zinaenezwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, taarifa za upotoshwaji na zisizo na ukweli wowote, zikidai eti bunge lote la Umoja wa Ulaya leo limeazimia kusitisha misaada kwa Tanzania na mikopo kutoka Umoja wa Ulaya na katika mashirika yake. Taarifa hiyo ya upotoshwaji inadai pia kwamba eti bunge la Umoja wa Ulaya limeweka azimio kuiwekea Tanzania vikwazo, na pia kwamba eti wameazimia kuzuia Tanzania kuuza bidhaa zake katika nchi za Umoja wa Ulaya.
Msikilizaji, tunaanzia hapa barani Ulaya ambapo kamati ya mambo ya nchi za nje ya Umoja wa Ulaya hii leo imekaa kikao ambapo pamoja na mambo mengine imejadili masuala kadha wa kadha, hususan swala la uchaguzi nchini Tanzania pamoja na madai ya ukiukwaji wa demokrasia, lakini pia hatua ya taifa hilo kutangaza kutokuwa na maradhi ya COVID-19. Baadhi ya wabunge kwenye kamati hiyo wameeleza kusikitishwa na kile walichokiita ulaghai kwenye uchaguzi uliofanyika mwishoni mwa Oktoba uliompa ushindi Rais John Magufuli na kuibuka na hoja iwapo kuna umuhimu wa kuendelea kufadhili bajeti ya taifa hilo linalokiuka demokrasia. John Juma na taarifa hii.
Mbunge wa chama cha Christian Democratic Union CDU cha Ujerumani kilichopo kwenye kundi la chama cha European Peoples kwenye bunge la Ulaya, Michael Gahler amesema kile walichokishuhudia huko Tanzania kwenye uchaguzi mkuu kilikuwa ni ukiukwaji wa demokrasia ambao haujafanyika kwa mara ya kwanza. Amesema kwa mara ya mwisho alifuatilia kwa karibu akishirikiana na chama cha upinzani cha Chadema pamoja na vyama vingine vya upinzani ambao amedai kuwa walikabiliwa na shinikizo endelevu. Alinukuliwa akisema demokrasia imekuwa ikivurugwa kimfumo nchini Tanzania na kuongeza kuwa hata matokeo ya uchaguzi huo si ya kushangaza na kuongeza kuwa wapinzani walinyimwa uwanja sawa wa kisiasa. Kufuatia hali hiyo, Gahler akahoji kuhusiana na umuhimu wa kuendelea kuifadhili bajeti ya Tanzania.
My question is, are we still giving budget support to Tanzania?
Swali langu ni kwamba bado tuko tayari kuifadhili bajeti ya Tanzania? Na kama sivyo, tuko tayari kusimamisha msaada? Katika mazingira kama haya, serikali kama hiyo haiwezi kuaminiwa kwa sababu wanaweza kutumia visivyo msaada tunaoutoa kuisaidia bajeti.
Taarifa hizi ni za uongo mtupu, hazina ukweli wowote na ni za kupotosha. Kikao kilichofanyika leo ni kikao tu cha kamati ya bunge ya mambo ya nje na sio kikao cha bunge lote la Umoja wa Ulaya. Lakini hata kikao hicho cha kamati ya bunge hakikutoa azimio lolote kuhusu Tanzania. Kilichofanyika ni kuwapa wabunge kujadili, kutoa mawazo yao, exchange of views, kuhusu hali ya Tanzania baada ya uchaguzi mkuu. Na ni wabunge watano tu waliotoa mawazo yao kati ya wabunge 71 wa kamati hiyo ya mambo ya nje.
Bunge lote la Umoja wa Ulaya lina jumla ya wabunge 705. Waliozungumza kwenye kamati ni wabunge watano, na wametoa mawazo yao tofauti tofauti jinsi wanavyoona. Sio azimio, sio makubaliano, na hakuna azimio lolote lililowekwa. Kwa hiyo taarifa zinazoenezwa sio za kweli, ni za uongo na zinafanywa na watu wenye nia mbaya na Tanzania. Eti taarifa hizo zinadai pia kwamba eti bunge lote la Umoja wa Ulaya limeazimia kuifutia Tanzania msaada wa euro milioni 626 ambazo taarifa hizo zinadai eti Tanzania inapewa na Umoja wa Ulaya kila mwaka. Upotoshwaji mkubwa. Si kweli. Kwanza, Umoja wa Ulaya hauipi Tanzania euro milioni 626 sawa na trilioni 1.6 wanazodai kila mwaka. Si kweli. Na si kweli kwamba hizo fedha zimesitishwa. Fedha hizo hazijasitishwa na utekelezaji wa miradi mbalimbali unaendelea, tena unaendelea vizuri, na hakuna azimio lolote la kusitisha fedha hizi. Na wanadai eti kuna majadiliano yanaendelea ya kuiwekea Tanzania vikwazo vya kiuchumi. Si kweli. Hakuna majadiliano yanayoendelea katika Bunge la Umoja wa Ulaya, wala hakuna majadiliano yanayoendelea katika na azimio lililowekwa katika kamati ya Bunge ya mambo ya nje kuhusu kuiwekea Tanzania vikwazo. Na wala hakuna mjadala wowote na maazimio yote ya bunge kuzuia Tanzania kuuza bidhaa zake katika nchi za Umoja wa Ulaya. Kamati ya bunge, kama ilivyo kwa Tanzania, wajumbe wake wana uhuru wa kujadili na kutoa mawazo yao katika majadiliano mbalimbali, na mawazo yao hayawi azimio mpaka tu pale itakapokuwa imeamuliwa na bunge lote. Kwa hiyo naomba Watanzania, puuzeni hizo taarifa zinazoenezwa, hazina ukweli, hazina uhalisia wowote. Naomba niwahakikishie Watanzania wenzangu kwamba uhusiano wa Tanzania na Umoja wa Ulaya ni mzuri na ni mzuri sana. Kwa zaidi ya miaka 45 tangu mwaka 1975 tumekuwa na uhusiano na Umoja wa Ulaya, na kipindi chote uhusiano wetu umekuwa ni mzuri, na kwa sasa uhusiano huo ni mzuri sana, na Umoja wa Ulaya na Tanzania zinashirikiana katika masuala mbalimbali yanayohusu maendeleo na tija na faida kwa pande zote mbili. Hivyo tupuuze taarifa hizi.
Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.